Wanahabari wawili wa runinga ya Citizen na NTV wanauguza majeraha baada ya kushambuliwa na maafisa wa usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jana usiku walipokuwa wakitangaza taarifa za kuzuiliwa kwa Miguna Miguna. Ni kisa ambacho kimekashifiwa na chama cha wahariri humu nchini kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Mwanahabari wa runinga ya Citizen Stephen Letoo akibebwa juu kwa juu na wanahabari wenzake muda mfupi baada ya kuvamiwa na maafisa wa GSU waliofika kuwafurusha wanahabari na wafuasi wa NASA waliokuwa katika eneo hili kusubiri Miguna Miguna aruhusiwe kutoka hapa. Upande mwingine, mpiga picha wa runinga ya NTV Robert Gichira akiomba usaidizi baada ya afisa aliyejawa na hasira kumwangusha na kumjeruhi.
Mmoja wao alijaribu kunipiga, ile hali ya kujikinga kidogo, akanipiga teke nikaanguka chini. Kisha wenzake hawataki kujua ni nani, wakaanza kupita juu yangu kupiga teke na zile viatu zao, na nilichokuwa tu nikiweza kufanya ni kulinda kichwa changu.
Askari wengine walifukuza watu mpaka hapo tu kwa pahali stairs zinaishia, lakini huyu alinifukuza karibu mita 40, bado ameniandama, akanitega nikaanguka chini, akapiga kamera yangu teke, alafu akaanza kunipiga mateke.
Wawili hao wakipata usaidizi kutoka kwa wanahabari wenzao, hata ingawa usaidizi huo pia ulikumbwa na changamoto si haba.
Kaweza kuturusha tena chini na wale wenzangu ambao walikuwa wananisaidia.
Wawili hao wakipata huduma ya kwanza katika zahanati iliyoko katika uwanja huo kabla ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Naibu katibu wa chama cha wahariri Hassan Kulundu akikashifu matukio hayo na kusema kuwa kuna haja ya maafisa hao kujua kwamba vitendo vyao ni kinyume na katiba.
Hata maafisa wa polisi wenyewe wanahitaji vyombo vya habari. Juzi wengi walikuwa wanalalamika kwamba mishahara yao imekatwa. Wengi wao wanalalamika kwamba kuna dhulma. Juzi kuna wakati tumeona wengi wameuawa kama kule Baragoi. Vyombo vya habari ndivyo vilileta mambo kama hayo kufanya wao wajue.
Gatete, mimi ni mwanahabari na sitatishwa na tukio kama hizi.
Dhuluma dhidi ya wanahabari zikiendelezwa Jumanne hii baada ya maafisa wa usalama katika uwanja wa JKIA kuwazuia wanahabari zaidi kuangazia taarifa hiyo, kwani Miguna angali anazuiliwa JKIA baada ya juhudi za kumfurusha hapo jana kufeli. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.